لمين العيد؟ وللي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، للي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، سبح وهلل ما بيتملل، سبح وهلل ما بيتملل، وبيستاهل انه يعيد. لمين العيد؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha Ilivyokuwa Idi Yangu, kipindi kwa ajili ya kuangalia basi wazee wetu walikuwa wao wakisherehekea vipi Idi zao. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, kama kawaida ninakuwa na mgeni wangu hapa, mgeni wa makamo ambaye anatupa story jinsi gani wao walivyokuwa wanasherehekea Idi yao. Karibu sana mtazamaji, lakini pia nimkaribishe mgeni wangu kwa majina, ujitambulishe, ni mradi wale wazee wenzako, vijana wenzako wa zamani waweze kukufahamu, halikadhalika pia wajukuu na watoto waweze kukufahamu. Karibu sana.
Asante, mimi nashukuru kwa kunikaribisha, na mimi jina langu naitwa Hamis Salim Sefu Dibwe.
Hilo jina la mwisho
Hamis Salim Sefu Dibwe.
Dibwe.
Lakini jina maarufu ya mtaani naitwa Mope.
Yeah. Mope. Kwa nini Mope alikuita hivyo?
Jina maarufu sana Mope niliita kwa sababu wakati huo nilikuwa na sana nilikuwa napenda sana kucheza mpira na kufuatia mambo
Ball dancer. Unapiga sana, unapiga namba ngapi?
nilikuwa napiga namba 7 mpaka namba
Unamwaga sana maji.
8 sana.
Hadi sasa hivi mpira upo?
Mpaka hapa kwa sababu mpira siwezi kucheza, sina muda, lakini nacheza mpira.
Lakini dadana zipo. Ukiingia kidogo yale manjonjo manjonjo.
Nashukuru alhamdulillah, nacheza mpira kama kawaida, mazoezi, nakimbia mazoezi, naona bwana.
Na kuona mwili uko vizuri.
Kwa hiyo shughuli zangu nyingi nakwenda na miguu, natumia miguu. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah.
Yeah. Na ulichezea timu gani kipindi hicho?
Umesikia, nashukuru sana. Mimi sana sana kwanza nimezaliwa mtaa Pemba na Nyamwezi.
Kariakoo.
Soko la Kariakoo pale Pemba namba 14, karibu na klabu moja ya mpira inaitwa Canada Dry.
Kanada.
Canada Dry, lakini Canada Dry walikuwa kaka zetu, lakini mimi sikuwahi kucheza makamu yale, lakini nilikuwa karibu na Canada Dry. Ilikuwa karibu na Pemba na Nyamwezi, pamoja ukipita huku pamoja na Kongo, iko katikati Canada Dry.
Pale ndo ulipokulia pale.
Ndio nilipokulia, ndipo nilipozaliwa pale. Naona bwana, shule niliyosoma mimi mtaa Grey na Lumumba, ambaye ndio shule ya Lumumba zamani, karibu na Livingstone, napita kwa Livingstone kwa Bakhresa hapa mtaa Grey, ukija huko unakuta Lumumba hapa shule katikati, ile shule inaitwa Lumumba, lakini zamani ilikuwa inaitwa Jamia Tul.
Hapa karibu na
Jamia Tul, kwa sababu ilikuwa ni shule ya Waislamu, lakini baadaye ikataifishwa ikawa chini ya serikali.
Jamia. Kwa hiyo mlikuwa mnasoma dini pamoja na masomo ya secular haya.
Inaitwa sasa nasoma kama kawaida.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Mimi nimeingia shule ya msingi mwaka 1975 darasa la kwanza, pale pale Lumumba pale.
75. Kipindi ni Ilivyokuwa Idi Yangu. Kipindi hiko miaka hiyo ya 75 hapa kuja mpaka 80, Idi yako ilikuwaje pamoja na vijana wenzako pale Kariakoo?
Sasa tunashukuru alhamdulillah. Kwanza sisi tulikuwa tunakwenda magrupu. Naona kama sasa hivi jamaa wanavyokwenda mabaharini, mabichi huko. Sisi tulikuwa twende mabichi wala mabaharini. Ila sisi tulikuwa tuna magrupu tunakwenda Kidongo Chekundu ambayo inaitwa Kisarawe, karibu na Lumumba, na ule mtaa unaitwa Kisarawe.
Pale ilipokuwa imejengwa sasa viwanja pale vya JK,
Palipokuwa na majamati ya Wahindi, ndio ule uwanja katikati pale kulikuwa na mabembea yote, walikuwa wanakuja Waturuki kufunga mabembea kuzunguruka yale. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda kwenda mabaharini, sio huko tu hata, yani tulikuwa tuna kituo maalumu pale.
na alikuwa akifungwa siku zaidi tu peke yake.
Yakifungwa wakati wa Idi tu pale. Mabembea yale makubwa makubwa, mashini yale. Naona bwana, kulikuwa na sehemu huko watoto wanakwenda kuangalia simba katika mabanda, kulikuwa na zazuu pale, wanyama wa kila aina. Alafu kiendao kidogo kuna mabanda ya ngoma za asili huku. Kwa hiyo ilikuwa mtu huna muda kwenda mabaharini ufuate nini.
Na hali ilikuwaje pale mtaani, nyumbani na kadhalika inapokaribia Idi na pia inapofika siku ya Idi?
Kwanza kile kitendo cha kwenda msikitini na kusali Idi ya alfajiri pale, mnaporudi nyumbani watoto mnashabiana, naona mnafurahi, mnakula chakula, naona bwana chai, naona bwana mchana mnapata chakula kizuri mnakula, naona bwana kama mtu amechinja kuku au amekwenda buchani amechukua nyama ya ng'ombe.
Basi mnakula chakula mnafurahi, mkitoka pesa mnavaa nguo mpya mnafurahi kabisa. No, na wakati watu mnaondoka kundi, sio watu mmoja mmoja. Sisi watoto 20, 30 na wala mpoteani. Kwa sababu mshajua wenyewe mnatoka mnakwenda banda fulani. Naona bwana, na mnatoka mnakwenda kwenye mabembea. Naona tulikuwa tunapiga piga zaidi kutoka na kidongo chekundu pale.
Na vipi hali ya nyumbani? Na nyinyi pia mlikuwa mnakula wali kuku mpaka siku ya Idi au wao walikuwa kishua?
Umesikia bwana? Umesikia? Wakati ule wazee wetu, sisi tulipokuwa pale mtaa Pemba pale, wazee wetu walikuwa maarufu, walikuwa madriver. Hasa mimi babangu mimi mzazi alikuwa taxi driver mashuhuri sana nini Kariakoo mzima hamna mtu asiyemjua. Mzee Samsef Dibwe. Kwa hiyo kituo chake kilikuwa mtaa Lumumba karibu na Anatoglo pale. Kwa hiyo tumekuwa katika maisha mazuri tu. Naona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika na chakula, alafu na wakati huo watu majirani, watu walikuwa wanapendana pale. Naona ikishafika mwezi wa Ramadhani, umkuti mtu anafuturu kivyake. Watu wote wanafuturu, baradhani imetandikwa jamvi kubwa. Kwa sababu bahati nzuri sehemu mitatu tulikuwa wengi sana, tulikuwa tunakaa na Wamanyema pale. Naona kina Biti Lumeta, naona bwana kina Biti Mgeni, naona bwana kina Abi Kitenge, naona bwana. Naona sasa hapa ikifika time pale nafungua nini mtaa, watoto wanafuturu pale, wanafuturu watu kwa umoja zaidi sana. Tofauti na maisha sasa hivi, kila mmoja akajifungia chumbani kwake anafuturu kivyake vyake, na ikiwa katika Idi kisha chukua kilo lake mbili tatu kivyake vyake. Na lakini wakati ule watu walikuwa wanashirikiana. Naona bwana, kwa umoja kabisa wa nguvu watu walikuwa wanashirikiana.
Hiyo unazungumza Kariakoo ambayo haina vurugu kama sasa hivi.
Hiyo maana Kariakoo sio mchezo wa kuuzauza majumba, ilikuwa bado kabisa watu wanajuana, na viwanja vya mpira hapo vya watoto vidogodogo vilikuweko, unakwenda mtaa Mnazi Mmoja pale. Naona Mnazi Mmoja karibu na Lumumba, karibu na ofisi ya tano sasa hivi inaitwa CM. Naona bwana, tulikuwa tunacheza mpira pale, inaitwa nini ule uwanja tukaupa jina unaitwa Wimbo. Uwanja ule Mnazi Mmoja Wimbo, karibu na mahakamani, mahakama ya Kikwajuni. Naona bwana, alafu kitoka hapa kuna ule mnara Mashujaa, wote zilikuwa timu za mpira pale ndogo ndogo, kidikidi pale. Kidis.
Na siku ya Idi ndio hivyo. Na vipi zile moment kwamba kutembea nyumba hadi nyumba kuchukua mkono wa Idi, mnasema babu tunataka mkono wa Idi,
Hiyo kwanza bila kusema kwanza ushavaa vizuri. Naona wale bibi zetu wa Kimanyema kukuona tu ushavaa yale maoni ya plastiki, ushavaa vizuri na kundi kubwa, basi inakuwa kisha change ile hela. Naona bwana cha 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 senti 15 kwa tu, senti 20, senti 30. Kwa hiyo mnaondoka pale kundi nyewe mkijidai. Naona bwana, baada ya Idi siku mbili tatu watu mnapiga mpaka Idi ya tatu mpaka 4. Yaani mtu mnafurahi kabisa, mnatembea.
mnatembea tu.
Naona bwana, mkitoka pale sema leo kuna sinema ya kitoto leo. Mnatoka sinema ya kitoto mnakwenda Empire, ile sinema ya urahisi, mradi msirudi saa 6.
Na mlikuwa mnatembea hadi saa ngapi?
Kwa sababu kwa mji watu wanajuana, ulikuwa mwisho sana saa 5 usiku. Unaingia sinema saa 2, saa 3, saa 4, watu mnatoka nje mnakutana kundeni kwa pamoja. Tena mkikata tiketi hamkai mbali mbali. Maana vile viti zamani katika sinema vilikuwa vina namba vile. Kwa hiyo mnawahi mapema vile viti vile, mnalikava vile vitu. Mkimaliza tu sinema ishamalizika, tunajikusanya wote, tumeshikana mkono, fulani yuko hapa, fulani yuko hapa, wote kundi, mkitoka pale bomba. Na zamani sinema ambayo ilikuwa watoto tulikuwa tunajana sana, tulikuwa tunapenda mambo ya nini, mambo ya kufu, mambo ya Bruce Lee, ilikuwa ni majengo hili moja, tulikuwa tunaona Empire Cinema.
Ambayo iko wapi hiyo sasa?
Empire Cinema ipo karibu na Posta. Naona iko na Posta mpya hii hapa jirani.
Kwa mnakatiza pale Kariakoo au Kisutu?
Karibu na Pamba House pale. Ushaona Pamba House ukija huko kuna New Africa. Sasa New Africa ukienda huko kuna sinema moja inaitwa Empress. Sasa Empress hapa wanaingia watu wazima kwa sababu ilikuwa na mambo ya kizunguzungu Empress. Naona bwana, watu wazungu wazungu za watoto bwana tuende Empire bwana, leo bwana kuna Bruce Lee.
Watoto hamruhusiwi kuingia. Kwa hiyo kulikuwa na sehemu za watoto na za watu wazima.
Leo bwana twenzetu bwana, leo kuna Gulian Gema bwana. Watu zile picha za kivita vita tulikuwa tunazipenda zile.
Na kipindi hicho siku zaidi mpira tena mnaweka pembeni.
Kwa Twahili hakuna mtu anacheza mpira mpaka shule ya msingi tulikuwa tunasoma sisi, walikuwa wanaheshimu hizi sikukuu. Ikifika siku ya Idi mwezi ukiandama siku ya pili, unajua kesho hakuna shule, napiga mpaka Idi tatu hamna shule.
Shule hamna. Mwaka 75 hiyo.
75 mpaka 76 mpaka 77 mpaka tunamaliza sisi shule mwaka 81.
Siku tatu Idi.
Siku tatu Idi.
Na nguo mlikuwa mnanunuliwa tatu zote au hata moja tu fresh tu?
Hata huwezi kununua nguo moja. Nguo sisi tulikuwa tunakwenda dukani, wazazi wetu wanatununulia nguo seti mzima siku tatu.
Wapi ilikuwa Kariakoo kama sisi sasa hivi au wapi ilikuwa?
No. Sisi majumla ya nguo tulikuwa tunanunulia sana kuanzia Msimbazi pale. Msimbazi karibu na maeneo ya klabu ya Simba pale kulikuwa na nguo nyingi sana za watoto. Ukija Tandamti pale zilikuwa nguo nyingi sana za kina mama. Za masista pale, lakini Msimbazi sasa pale ndio zetu wanatunulia nguo pale, nguo za kwamba hii nguo hapa Idi ya kwanza, Idi ya pili, Idi ya tatu. Kwa hiyo Idi ya tatu wewe uko fresh kabisa. Naona bwana.
Na sasa hivi watoto wanavaa t-shirt, jeans, mashati. Nyinyi mlikuwa mnavaa nguo za aina gani utotoni pale?
Kwanza sisi ile asubuhi ile tukitoka ile alfajiri ile Idi ile ishaanza, ni watu ishaanza Idi, tunavishwa kanzu kama kawaida, unavaa kanzu na santos yako na kofia, unaingia msikitini, ushasali swala alfajiri. Naona bwana unasubiri sala ya Idi, ukishatoka sala ya Idi ukija nyumbani kwako sasa pale mnakaa mnapiga story hapa na hapa, leo tutakwenda wapi na nini na nini. Ishafika chakula mnajumuika wote kwa pamoja.
Watoto wa mtaani pale.
Naona watoto mtaani wote mnajumuika kwa pamoja pale. Na wazazi wote kwa tu nao wanavaa nguo mpya, kama kuna kanga, kama kuna kitenge washanunuliwa na wazee wetu. Tena wazee wetu wanakuambia bwana, nimekununulia mke wangu kitenge hicho kwa ajili ya futari. Kwa ajili ya kunipiga, yani mapenzi, yani mapenzi, kitenge hicho kwa ajili ya futari.
Kitenge hichi. Kama sasa hivi abaya.
Unaona bwana. Sasa si wenyewe wanatasi dera nini sio sasa, lakini kwa tu mtu anaonyesha mapenzi. Bwana nimekuletea kitenge hicho kwa ajili ya futari. Basi na mama watoto anafurahi nani, mnakula chakula. Na mtoto fulani yuko wapi? Mtoto fulani yuko wapi? Basi mnakutana kundi pale. Mshatoka pale sasa nyinyi mnashikana mkono mnaelekea Kidongo Chekundu, ndo makutano yenu. Kwa hiyo Idi tatu sasa ndio mnakwenda Empire Cinema kwa ajili ya kuangalia sinema za Kung Fu. Naona. Na pia mnapofika pale Empire mnahakikisha kwanza pale. Naona watu wote mnapata siti ya pamoja ili kusudi msipoteane usiku.
Mkitoka hao
Mkitoka hao mnakwenda pamoja, mnaingia barabara nini, barabara ya Bititi Mohamed, ushaingia mtaa Lumumba, mnaingia
Uhuru
sisi barabara yetu kubwa tuko tunapita Kisutu ndani kwa ndani, kuna kuwa na amani kabisa.
mko mnakatiza.
Yani Kariakoo ilikuwa kabali ilikuwa hamna mambo ya kibwegebwege, ilikuwa hamna mambo hayo. Nyie mkitoka mnaweka kundi tu. Mkitoka kwenye kundi mnakuta walinzi wamekaa mnaenda madukani kuisha. Na mshafika mkirudi amani na pia yani hakuna matatizo.
Mkienda amani mnarudi kwa amani.
Naona mkirudi kidogo mnapiga story huko mbili tatu, bana mnapiga kidale aka ale nacho bwana tukionana kesho nani kesho vile vile. Ila Idi tatu kama kawaida yetu lazima muende sinema.
Kwa hiyo mlikuwa na ratiba yenu hivyo nyinyi.
Tulikuwa ratiba tulikuwa tugusi mambo ya bahari sisi. Mambo ya bahari tulikuwa tupendi. Tukaenda bahari labda kwenda kucheza mpira tu. Na bahari yenyewe sio hapa. Tukaenda bahari nini? Tukaenda bahari ya Oysterbay kule hoteli kule, naona bwana. Tutakwenda na mpira wetu, tucheza mpira kama kawaida, kama kujipasha saa ingine timu ya mtaani, kwa sababu leo tunakutana na timu fulani, lazima tuende baharini tukapate nguvu ya michanga tukaona kwenda.
Na hiyo ni mguu tu.
Lakini sio kama tunaenda bahari kwenda kujianika, kwenda kukaa uchi kule na wanawake siku divasi, si hatujui, sio unaona miaka sasa hivi.
Sasa hivi tunamaliza kipindi chetu. Labda tuambie kitu gani ambacho nakikumbuka mpaka hivi sasa enzi zenu mlikifanya.
Mimi kipindi ninachokumbuka sasa miaka ile tulikuwa tunajuana, ndio maana mimi sasa hivi kuniambia niende Kariakoo naona machozi kama nalenga lenga, kwa sababu ni mji ambao umevamiwa na wageni.
Utamigorofa tu.
Ukuta magorofa na watu wakujui, watu wakupiga pushi. Naona bana mtu asikombe samani, akuona kama mtu wa kawaida, akuona kama fara tu na nini. Naona bana mpita pita njia, lakini kwa sisi ambaye tunajuana, labda itokee afla pale amefariki mtu maarufu katika njia ya simu, ndio bana fulani tena hawakubahatika kuuza. Naona bana fulani kwa fulani bana kwa msiba fulani namjua hivi, ndio mnakutana Kariakoo group. Naona bana pia mkienda nini mazishini kule Kisutu, wewe bwana uko wapi bwana? Mimi bwana niko fulani. Bwana bwana mimi bado niko Buguni Malapa. Mtu anafurahi kumbe bwana uko karibuni, wewe uko wapi? Da, mimi bwana niko Kibaha bwana. Kwa hiyo bwana ndio jinsi ilivyo, lakini tunashukuru sisi watu wa Kariakoo tulikuwa tunajuana. No, tena tulikuwa tunajua tunaelewana sana. Naona kwanza michezo na paka vilabu vya mipira hivi tunavijua vizuri sana. Tupo kwa Kariakoo.
Basi nikushukuru sana. Nikumbushe jina lako ile la maarufu la mtaani pale.
Asante. Jina mtaani pale pale najulikana Mope sana.
Mope.
Ukifika gerezani kuza Mope mimi utanipata. Ukifika Misheni Kota kuza Mope utanipata. Ukifika Kariakoo yenyewe center utanipata. Ukifika kata ya Jangwani utanipata. Ukifika kwa jamaa moja anaitwa Hashim Deo. No, Hashim nini huyu kwa nini kuna hapa unakwenda mtaa Matumbi. Unaona Jordan jina utani tunamta jina yake anaitwa Hashim, lakini jina utani tunamta Joe. Naona bwana, kwa hiyo tunafahamiana vizuri sana. Naona kwa hiyo Tunashukuru, tunaelewana, lakini ndio kama hivyo, watu wengi sana wamesambaratika, kila mmoja wapo kivyake vyake. Sasa tunashukuru.
Basi kushukuru sana mzee wangu na kutakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka tuweze kupata stori za kipindi hiko ilivyokuwa. Mbali na sikukuu, lakini pia maisha mengi yanaweza kutufunza sisi vijana wenzako.
Nashukuru
Wewe umekulia mjini, mji unaojua sana Kariakoo pale katikati.
sana sana kwa sababu si ndio center ya Dar es Salaam. Maana ukigusa Dar es Salaam ndio ukigusa Kariakoo ndio kitovu cha nchi.
Basi inshallah tutakutafuta siku nyingine pia tutazungumza, tutakutafuta, tutazungumza mambo mengine zaidi.
Unaona? Inshallah wewe nitafute na tutaongea mengi zaidi.
Tutajifunza mengi kutoka kwako. Halikadhalika pia upo katika JAI, Jamiatul Akhlaq Islamia, ukitumikia jamii ambayo yenye mahitaji maalum. Allah akulipe kila la kheri. Shukrani sana mtazamaji, uwe na utazamaji mwema wa vipindi vya maendeleo hapa Africa TV. Hii ilikuwa ni Ilivyokuwa Idi Yangu. Kwa heri.
لمين العيد وللي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد للي صلى العيد.